Kiwale vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima bana.
Leo kunani leo Taifa Stars tumekula chuma mbili. Performance umeionaje kwanza ya timu yetu, kwa sababu tumekutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa?
Performance siwezi kusema ni mbaya sana, performance ni nzuri, lakini ukija ukizungumzia kimpira zaidi, kocha alijaribu kutumia mfumo wa kuweza kuwapumzisha baadhi ya wachezaji ambao wamecheza na Algeria, umeona. Lakini tukisema kocha amekosea, tutakuwa pia tunakosea, lakini kocha pia kuna sehemu amekosea kwa sababu asingepumzisha wale wachezaji wazoefu. Unajua mzoefu siku zote ni mzoefu tu. Mzoefu mpe nafasi aifanye nafasi yake ambayo anatakiwa kuifanya. Umeona kama kina Mbwana Samatta walivyoingia, wamejaribu kuonyesha uhai. Mbwana Samatta, Msuva, kina Mudathir ni wachezaji ambao mara nyingi sana hupaswi kuwaacha nje wakati wote. Kina Faisali wako nje, umeona wachezaji ambao hupaswi kuwaacha nje. Umeona kikosi chetu cha taifa wachezaji tunawahesabia, bado hatujafika ile stage ya kusema tunamtegemea mchezaji yoyote. Umeona, lakini kocha alijaribu kuwaamini na wachezaji wengine, hatimaye ndio kitu ambacho kimeweza kutuadhibu. Siwezi kusema kocha amekosea, lakini nafasi nyingine kama hizi kocha anatakiwa aangalie, sababu taifa tukidondoka limedondoka taifa. Umeona leo hii tutakuwa tukaitangaze taifa kimataifa zaidi, lakini tunashindwa kuitangaza taifa kwa sababu tumefungwa. Pia awali ya yote tunatakiwa tumuombe mama msamaha. Kitu kilichotokea tunatakiwa tupige goti chini tumuombe mama msamaha kwa sababu ametulipia tiketi, uwanja mzima umejaa, alafu tumefungwa. Umeona wachezaji wameshindwa kuonyesha heshima kubwa kwa mama. Natakiwa hata wao wakimaliza wakishapumzika wamuombe mama msamaha.
Mnazindua jezi Simba Sports kesho saa 7. Mtoko naamini unakwenda kuwa namna gani?
Mtoko ni hatari. Kwa sisi ambao tumezichungulia jezi, bwana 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 bwana, jezi mwana Simba wote hatakiwi kuiacha.
Yanga usiku huu ana jambo lao.
Ya Yanga mimi nimeziona, za Yanga nimeziona. Unajua mimi ni mfukunyufu sana, za Yanga nimeziona. Lakini za Simba msimu huu ambao ndo tutakuwa tumefunga mwaka, ile jezi hata kwa Ulaya tunaenda kuifananisha na jezi ya timu gani. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi kwenye klabu zetu hatuwezi kwenda kutegemea tena wachezaji sio wa Simba, sio Yanga, sio nini. Kikosi chetu cha taifa sasa hivi tunachukua wachezaji sehemu tofauti tofauti, sehemu mbalimbali, sehemu mataifa mengine, wachezaji wote ambao wako kwa mataifa mengine wanatamani pia kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo tukiendelea kufanya vizuri zaidi tutazidi kuwavutia na wachezaji wengine ambao wako nje kuja kuchezea taifa lao, kuja kulitetea taifa lao.
Shukrani sana.
Nashukuru.